Karibuni Arusha, na nashukuru nimefurahi kupata ugeni mkubwa kutoka kwa wenzetu hawa waheshimiwa mabalozi ambao wanawakilisha kama sehemu ya kutoka bunge la IPU ambao makao makuu yake yako Geneva, na wamesindikizwa na afisa kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na balozi wetu kutoka Geneva, Uswizi, Mheshimiwa Hoistem. Kubwa wamekuja kunitembelea, na la kwanza wamefurahi sana walichoona mandhari nzuri ya Arusha, mji mtulivu, mji wa kitalii, na wamevutiwa na hali ya usalama iliyopo katika jiji la Arusha, na wamekuja kuniomba kwamba wameichagua Tanzania, wamechagua mkoa wa Arusha kuja kufanya mkutano wa kihistoria wa mabunge la IPU ambalo linategemea kufanyika mwezi wa 10 kwa kushirikisha wabunge 1500 watakao kutana hapa Arusha. Na Tanzania ni mwenyeji, na sababu kubwa ni kwamba ni ushiriki na historia ya Tanzania katika IPU, lakini kikubwa pia ni namna ambavyo Tanzania wao wanavyoiona, na sisi tumewahakikishia kwamba tuko tayari kuwapa ushirikiano wa kufanikisha mkutano mkubwa wa kihistoria utakaofanyika mwakani, na ambapo waheshimiwa maspika wa mabunge hayo watakuja hapa Tanzania, na rais wetu amepewa nafasi hiyo na heshima kubwa ya kuweza kuwa mgeni rasmi katika mkutano huo. Na niwaombe wa Tanzania na Wanaarusha kwamba mkutano huu ni fursa, tuutumie vizuri kuanza kutangaza vivutio vyetu vya utalii, lakini pia inaonyesha imani kubwa ya mataifa walionayo kuleta mkutano katika nchi yetu.
And the assembly will take place over 6 days, 1,500 delegates that coming from all corners of the world. And I think also, I know that Arusha is the Geneva of Africa. It's also one of the tourism centers of all of Africa.
Yeah.
So we will be, I'm sure that the delegates will very much wish to come a few days earlier, to stay a few days later in order to explore your beautiful country.
And your conference has come at the right time, where there is this negative propaganda, negative campaign about Tanzania. So we welcome you. Arusha is safe. Arusha is the hub of the Northern Circuit for tourism.